Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, ndugu wanafamilia wa marehemu, mwanawe na mdogo wake marehemu Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais mstaafu, Waheshimiwa mawaziri, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi wadogo, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, viongozi wa dini mliopo hapa, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukutana katika kiwanja hiki cha Amani tukiwa na mioyo ya huzuni kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho na kuuaga mwili wa mpendwa wetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kifo chake kimeacha simanzi na huzuni kubwa katika mioyo ya Watanzania na wapenda maendeleo barani Afrika. Tangu alipofariki, shughuli mbalimbali za kitaifa zimekuwa zikifanywa ikiwa ni sehemu ya ibada, maombolezo na matayarisho ya mazishi yake yatakayofanyika kijijini Chato mkoani Geita siku ya Ijumaa tarehe 26 Machi mwaka huu. Juhudi kubwa zimefanywa na serikali zetu zote mbili ili kuhakikisha kwamba Watanzania walio wengi wanapata fursa ya kuuaga pamoja na kuonyesha hisia zao za upendo na heshima ya mwisho kwa mwili wa marehemu. Leo yuko hapa Zanzibar na nataka nichukue fursa hii niwashukuru wananchi wa Zanzibar kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuuaga mwili wa mpendwa wetu. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wote wa Zanzibar, tunatoa salamu zetu za pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mke wa marehemu Mama Janet Magufuli, familia ya marehemu, ndugu jamaa na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa wa mpendwa wetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Leo hii natoa shukrani zangu kwa wananchi wa mikoa yote ya Unguja na Pemba kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuaga mwili wa kiongozi wetu mpendwa aliyekuwa mstari wa mbele katika kuimarisha maisha ya Watanzania kwa misingi ya haki na usawa bila kujali dini, kabila, rangi wala jinsia. Ndugu wananchi, kifo cha mpendwa wetu kimeleta fadhaa, simanzi na wingu kubwa la huzuni kutokana na mapenzi makubwa tulionayo kwake, kutokana na mambo mbalimbali ambayo marehemu aliyafanya kwa nchi yetu na bara la Afrika kwa ujumla. Kwa hakika tumempoteza mwana mapinduzi mahiri wa karne ya sasa. Alikuwa kiongozi mwenye uwezo na kipaji cha aina yake. Kiongozi kama yeye ni nadra sana kupatikana. Marehemu Magufuli alikuwa ni kiongozi aliyejipambanua kwa uzalendo wa kweli, mtetezi wa wanyonge, mwenye kujivunia na kuonea ufahari Utanzania na Uafrika wake. Alikuwa na maono makubwa ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua kubwa zaidi za maendeleo kwa kutumia rasilimali tulizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba kupata nafasi ya kuaga mwili wa marehemu nyinyi wenyewe itatoa faraja japo kidogo kuliko kama mwili wa marehemu ungezikwa bila ya kupatikana fursa ya kuuaga. Bila ya shaka Mkusanyiko wetu huu unazidi kugusa na kuthibitisha hisia zetu za upendo tulizokuwa nazo kwa marehemu rais wetu. Tuendelee kumwombea dua na kumkumbuka kwa wema usiomithilika aliyotufanyia na kwa mambo mazuri aliyotuachia na kuifanyia nchi yetu. Ndugu wananchi, bila ya shaka tutakumbuka kwa jinsi alivyojipambanua katika kupigania haki za wanyonge na matumizi bora ya rasilimali za Tanzania kwa maslahi ya Watanzania. Tutamkumbuka kwa jinsi alivyokuwa amejizatiti katika kudumisha muungano wa Tanzania pamoja na kuyaenzi na kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Tutamkumbuka kwa miradi mikubwa ya maendeleo aliyoitekeleza ndani ya kipindi kifupi cha utawala wake. Tutamkumbuka kwa hulka njema aliyokuwa nayo ambayo ilitawaliwa na ucheshi, uchamungu, bashasha, huruma na mapenzi makubwa kwa Watanzania wote. Amefanya kila linalowezekana katika uongozi wake katika kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa salama na yenye utulivu. Tutamkumbuka kwa uongozi wake mahiri na uliotukuka hasa katika kupigania haki za wanyonge na kulinda rasilimali za nchi yetu. Tutamkumbuka kwa uongozi wake kwenye vita dhidi ya rushwa, ufisadi, ubadhirifu na uzembe, ambapo alipata mafanikio makubwa katika kujenga uadilifu katika jamii na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Ametuaga akiwa ameiacha nchi yetu ikiwa katika hali ya amani na utulivu wa kupigiwa mfano barani Afrika na duniani kote. Kwa hakika katika maisha yake yako mambo mengi ya kujifunza kinadharia na kivitendo yatakayokumbukwa na viongozi, wanafalsafa, wanasiasa, wachumi, wanasayansi na wataalamu wa kada mbalimbali duniani kote. Si rahisi kuyaeleza mambo yote ambayo hayati Rais Magufuli aliwafanyia Watanzania. Hayati Magufuli alikuwa ni hidaya tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hakika kifo chake kimetuachia majonzi na simanzi ndani ya nafsi zetu. Hivyo ni vyema tukazidi kuyakumbuka, kuyaenzi na kuyafanyia kazi kwa bidii mazuri yote aliyotuachia, ikiwa ni pamoja na umoja, amani, upendo na mshikamano miongoni mwetu, mambo ambayo alikuwa anayasisitiza wakati wote wa uhai wake. Kubwa zaidi ni wito wake kwetu wa kututaka mara zote tumtegemee Mwenyezi Mungu na kumtanguliza kwa kila jambo. Ndugu wananchi, tuna wajibu wa kuyaendeleza maono yake, mipango yake na mikakati aliyoianzisha ya kuwaletea maendeleo zaidi wa Tanzania. Tuendelee kuwa wamoja na wenye kushikamana na wenye subira katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mpendo wetu alibeba sifa za pekee za uongozi na ubinadamu ndani na nje ya nchi yetu. Mwili wake upo mbele yetu, tunauaga kwa safari yake ya mwisho. Kwa hakika wajibu wetu sote ni kumwomba Mwenyezi Mungu ampe malazi mema peponi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, namalizia hotuba yangu kwa kumpa moyo na kumwahidi ushirikiano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kufanikisha majukumu yake ya kuwatumikia Watanzania. Binafsi ninamtambua fika kwamba ana uwezo mkubwa wa kuyafanikisha majukumu yake mapya kutokana na uzoefu wake mkubwa wa kisiasa na wa kiuongozi katika nyadhifa mbalimbali alizowahi kushika. Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutahakikisha tunampa kila aina ya ushirikiano katika kuyafikia malengo yaliyoachwa na marehemu na yale yote atakayoanzisha kwa lengo la kuiletea maendeleo nchi yetu. Ndugu wananchi, namwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi Nasi sote atupe subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba na maombolezo. Amina. Asanteni sana kwa kunisikiliza.